Roho wa uzima, gusa maisha ya kila mmoja, gusa maisha yangu, gusa maisha ya mama huyu, gusa maisha ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wengine wanatembelewa na nguvu za giza, wengine wanatembelewa na falme, wengine wanatembelewa na wenye mamlaka wa giza, wanatembelewa na majeshi ya pepo wabaya, wengine wanatembelewa, wanalishwa vyakula ndotoni. Lakini sisi Mungu tumekusihi, tumekuja nyuani mwako, ututembelee. Kutana na shida zetu, kutana na mahitaji yetu Bwana. Wewe ni msaada upatikanao wakati wa mateso. Wewe ni msaada uonekanao wakati wa mateso, na njia za kutoka mautini zina wewe Jehova. Baba, kila aliyeingia kwenye malango haya akakutane na uso wako, akutane na uweza na mamlaka yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Sema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ninamwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo mmoja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi na kiama ya mwili na uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tuwasameheavyo waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Naomba uketi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Leo ni siku ya ushindi nyumbani mwa Bwana. Siku hii ya leo ni siku ya baraka. Nimepata neema tena ya kusimama mbele zako na mbele za Mungu, na wewe pia umepata kibali cha kufika siku ya leo. Umekuja nyumbani mwa Mungu kuweza kupokea maarifa, lakini umekuja nyumbani mwa Mungu kuweza kupokea uponyaji. Haleluya. Haleluya. Fungua moyo wako, huyu anahudumiwa na Bwana. Mwache yeye abubujike nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sema, na mimi nitabubujika, na mimi nitaguswa kama Bwana alivyomgusa. Sema, usinipite Mwokozi, kama unavyowazuru wengine, na mimi usinipite, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki dada. Amen. Naomba uketi. Wana wa Mungu, leo ni siku ya pekee kabisa. Tumekusanyika nyumbani mwa Bwana, na nyumbani mwa Bwana kila siku ni mpya. Ni mpya kila siku nyuani mwa Bwana, na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Haleluya. Nataka nikwambie wana wa Mungu, liko neno moja ambalo unalolihitaji ili Mungu aweze kukuvusha. Liko neno moja tu, huhitaji mawili, ili Mungu aguse maisha yako, abadili kabisa. Vifungo tulivyofungwa kwenye familia tulivyo navyo ni sehemu moja tu umefungwa. Ukijua tego la mauti ambalo limefunga biashara yako, tego la mauti limefunga kazi, ukijua hiyo sehemu ni rahisi unakuwa huru. Hivi unaonaje tuko hapa, unajua una maadui wengi, Halafu mtu akakwambia adui yako yupo kwenye feni hii. Adui yako yuko kwenye feni hii. Utapiga kwenye TV ile? Utapiga kwenye vile viti nyuma? Utapiga wapi? Kwenye feni. Ukijua adui yako wapi amekufunga, ukijua historia ya maisha yako, ulipatikana vipi, ni rahisi sana kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojua ni ngumu sana kutoka. Na ndio maana vizuri kujua kifungo kilichofunga familia yenu, vizuri kujua familia yetu sisi tumefungwa na nini. Kama ni tatizo ni ndoa, sisi kuolewa huo ni mgogoro, unatakiwa muulize mama vizuri. Kama bibi yupo muulize vizuri, hivi bibi wewe uliolewa? Atakwambia mimi niliolewa nikaachika. Akaja tena babu yako mwingine, ndo nikakuzaa, ndo nikamzaa mama yako. Unaanza kujua, aha, kumbe bibi hakuolewa. Kwa hiyo unakuja kwa mama yako. Mama naye walikosana na baba, wametengana. Kwa hiyo lazima ujue. Familia zingine lazima ujue bibi, babu alikufaga mapema, nilisikia babu alifariki, na baba naye alikufa mapema. Kwa hiyo wewe unayeingia kwenye ndoa lazima ujue tego lililopo kwenu, hamwezi kukaa na wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio unakuwa mwanzo wako sasa wa nini? Wa maombi na sadaka zako zote kuelekeza kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hujui utafurahia tu ndoa, lakini hujui matokeo ya ndoa baada ya hapo, kwa sababu kwenu hawakai na wanaume. Ujue kwa nini sisi tukizaliwa huwa tunaishi, tukizaliwa tunasoma, tukizaliwa sisi tunapata kazi, ili iwe ndio prayer point yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vifungo vilivyopo kwa dada nyumbani kwao ni tofauti na huyu kabisa, ni tofauti na huyu. Vilivyopo kwa bibi ni tofauti kabisa na kwa mama yangu pale. Kwa kila mtu ana prayer point yake, ana jambo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokusanyika namna hii, Mungu anakuwa amekusudia neno la kumfungua mtu mmoja. Kwa hiyo utakapolichukua lile neno, yamkini ndio siku yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno moja linanibariki kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 25. Nilisome tu ili nikuwekee msingi. Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia Bwana. Siku gani zile sasa alivyokutendea Bwana? Siku kama ya leo. Hivi ndivyo Bwana alivyokuondolea aibu siku zile alipokuangalia. Kwa hiyo hujui ni siku gani Mungu atakuangalia. Unapokuja nyumbani mwa Bwana hujui ni siku gani Mungu atagusa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hujui ni siku gani. Hapa haya maneno aliyazungumza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani, anahudumu nyumbani mwa Bwana, lakini alikuwa hajawahi kupata mtoto. Unisikilize kwa makini. Alikuwa hajawahi kupata mtoto. Biblia inasema ukisoma kwa wakati wako ukianzia Mwanzo pale 1 mpaka 25, kula ilimwangukia. Washirika wakiwa wamekaa, kura ikamwangukia, hawezi kuhudumu siku hiyo.
Naye alipopigiwa kula ya kusimama madhabahuni mwa Bwana au hudumu, tunaona malaika wa Bwana akamtokea. Hebu angalia mambo haya yalivyo. Cha kwanza, kula ikamwangukia. Pili, tunaona wakati akihudumu malaika wa Bwana akamtokea, akaenda kumpasha habari, akamwambia, mke wako atapokea ujauzito, atazaa mwana, utamwita jina lake nani? Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Alipogundua huyu bwana atazungumza zungumza, kwanza alikuwa na mashaka. Akawa na mashaka na Bwana na message ile ambayo Mungu ameituma. Mungu akamfanya bubu. Sijui umenielewa. Akatoka pale kwenye ukuhani, wanamsemesha hivi, yuko bubu, mpaka mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa sasa akafunguliwa kinywa, ndio akasema hivi ndivyo Bwana alivyonitendea katika siku zile alizoniangalia. Leo utendewe na Bwana, uangaliwe katika siku hii katika jina la Yesu. Jambo ambalo unaolitegemea, jambo ambalo halizaliwi, biashara ambayo haizaliwi, familia ambayo unaona nimetoka kwenye familia ya kimaskini, leo nataka nikwambie Bwana atakutendea sasa na alivyomtendea Zakaria katika jina la Yesu. Siku zote si sawa. Siku ni mpya nyumbani mwa Bwana. Kila siku ni mpya nyumbani mwa Bwana. Hebu jaribu kuwaza, huyu alikuwa kuhani lakini alikuwa ni tasa, alikuwa hajapata mtoto na anahudumu mbele za Bwana. Watu wanapata mtoto, watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa, lakini yeye alikuwa hajafunguliwa. Neno la Mungu linasema siku hiyo kula ikamwangukia. Wakati akihudumu, Mungu akamtuma malaika. Malaika akaenda akampasha habari, Bwana utapata mtoto na mtoto utamwita jina lake Yohana. Huyu akaweka dauti, akafumbwa kinywa ili asiweze kutoa habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kila siku ni mpya nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Liko jambo ambalo umekuwa ukimuomba Mungu, leo Mungu atakwenda kukuangalia. Kuna shida ambayo inayokutatiza, yani kuna jambo ambalo linautesa moyo wako, huelewi nini hatima yake, lakini wewe unakuja tu nyumbani mwa Bwana. Nataka nikwambie, hujui ni siku ipi Bwana atakwenda kukuangalia akutendee. Hujui ni siku gani Bwana atakupigia kura amtume malaika wake. Ni maombi yangu leo, wewe uliyekuja na shida na haja ya moyo wako, unaileta familia yako nyumbani mwa Bwana, Mungu leo akutendee, akuondolee aibu yako katika jina la Yesu Kristo. Tunatofautiana shida. Kuna mwingine amefika mahali hapa hajala. Kuna mwingine yuko hapa mtoto amechaguliwa kwenda shule lakini hujapata fedha ya viatu, hata madaftari hauna, kaunta buku hauna. Unaona jamani, pamoja na kwamba amechaguliwa shule hizi za serikali lakini sina fedha. Lakini kuna watu wanapeleka watoto wao na magari, watoto watu wanakula na kusasa. Hiyo aibu leo Bwana akuondolee katika jina la Yesu, afungue mlango, amtume mtu kwa ajili ya hatima yako katika jina la Yesu. Wana wa Mungu, kwenye familia ukiolewa ukapita mwezi, mwana mama si shida, mwezi wa pili si tatizo, mwezi wa tatu si tatizo, wa nne, wa sita. Ukianza tu mwaka unaanza kupata kesi ya mawifi. Wamama wananielewa ninachokiongea. Shida inaanza. Shida inaanza, unaanza kusema aibu hii nitaipeleka wapi? Aibu hii nitaipeleka wapi? Unakuta mwanamama, desturi ulikuwa unaenda kawaida kwa kawaida ya desturi yako, lakini baada ya kuolewa unaunganisha sasa, unaunganisha sasa. Ni nani huyu ambaye amekufunga wewe? Lazima ujue hiyo shida katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kwa imani uliokuja nayo kwenye nyumba hii, lazima Mungu akutendewe sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu. Kuna mwingine umetenda vizuri, umeandaa ripoti vizuri, lakini umeingia mgogoro na bosi. Bosi amekusimamisha. Kuna watu wameonewa. Nataka niwaambie ndugu zangu, ukitaka kujua dunia hii tunapita duniani hapa ni mapito, duniani kuna shida, duniani kuna tabu. Tembelea magereza, kawaulize watu ulifika fikaje hapa, utashangaa.
Kuna mwingine tu alikuwa anapita anasubiri basi saa 5 usiku, akafika pale akabebwa mzululaji, kawekwa ndani. Kufika kule kasingiziwa kesi, walienda kuvamia Bagamoyo, kesi ya ajabu. Hana mtetezi. Hana mtetezi. Kuna mwingine yuko hapa, mume wake tu alipata ajali akafariki, anahangaika na watoto. Anakuja nyumbani mwa Mungu akutane na Mungu. Mwingine huko hapa umeachishwa kazi kwa sababu tu ulisingiziwa. Aliiba masawe lakini wewe umesingiziwa. Wana wa Mungu, nataka nikwambie iko siku ya kuangaliwa na Bwana. Mungu atakwenda kukutoa kwenye aibu yako. Aibu yako unaijua wewe, unajua sisi kwenye ukoo wetu tunapotokea. Kuna mwingine analala hapa, ni kwenye chumba kimoja, lakini anafika mahali hapa, pazia hana hata mlango, ameweka pazia na msii Mungu aweze kumuonekania. Tunatofautiana shida, wana wa Mungu. Kwa nini nimeyazungumza haya? Nimeyazungumza haya kwa sababu tuweze kumuomba Mungu. Hata tukihubiri tukakufungulia tukakwambia yalifanyika 1 2 3, lakini upo kwenye shida bado hayakusaidii. Lazima tukufundishe kutoka kwenye shida ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kimuona mtu amefika nyumbani mwa Bwana sahihi, mimi lazima nijiulize swali. Ukimuona baba amefika hapa, kuna vitu viwili. Ama amehand over kwa mtu amshikie aje nyumbani mwa Mungu akutane, ama kuna janga limemkuta. Ukimuona mama amefika mahali hapa, amefika nyumbani mwa Bwana, kuna vitu viwili. Anampenda Bwana, ameamua kuja, wache nije nyumbani mwa Bwana niongeze nguvu ya kuomba, nije niombee watumishi wa Mungu, nije niliombee kanisa la Bwana, ni sadaka yangu hii. Ameamua kutoa mwili wake kuwa sadaka, kuwa dhabihu mbele za Bwana. Lakini kuna mtu mwingine amefika mahali hapa, hajui watoto watakula nini, anajua mume wangu hana kazi, yani anawaza, ameona afadhali nipite kanisani, pengine nitaongea na mchungaji, kuna jambo ataniambia. Anawaza lile deni ambalo limekopwa, anawaza jinsi gani ya kulilipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo mengi, na Jumatano nilisema Yesu aliwafundisha watu namna ya kuomba. Akasema, basi ninyi msalipo salini hivi. Tukaanza kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko wapi? Mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi tunavyowakosea waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuingie kidogo, kwa sababu kila mmoja hapa una shida ambayo imekuleta nyumbani mwa Bwana. Kila mmoja una huzuni ambao umebeba. Nina uchungu, sioni maisha yakaenda. Wengine naona watoto wao wanaenda shule, wengine wanajenga, lakini mimi sijengi. Ukifanikiwa kujenga basi yani ni mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. It is not easy. Andiko moja linanikera sana. Andiko moja linanikera sana. Yaani najaribu kuwaza. Wakati Adam na Hawa wameiacha enzi na mamlaka pale Eden, wamefukuzwa kwenye nafasi waliopewa, Shetani akachukua nafasi. Wakati Mungu sisi ametuumba tutawale samaki wa baharini, ndege wa angani, tutawale kila kitambaacho kwenye uso wa dunia. Tunaona tulikuwa tumepewa mamlaka, lakini baada ya kuondoka Eden, mamlaka yetu imechukuliwa. Angalia huyu aliyechukua. Yesu anakuja. Huyu shetani anapata wapi ujasiri? Anamwendea Yesu, anamwambia miliki yote hii ni yangu, ukinisujudia na kuniabudia nitakupa. Biblia inasema akampeleka kwenye mlima. Unaujua huo mlima? Akampeleka kwenye mlima. Yesu akaenda kwenye mlima, akaangalia enzi aliyokuwa amempa mwanadamu. Yaani kule hakuna kuoa kwa nguvu, kule tusingekula kwa jasho. Kwenye mlima ule kule, yani ni vitu vyote tunafanikiwa, hakuna kuzaa kwa uchungu. Jamaa ameshikilia, anasema ningekupa enzi yote hii. Leo hii System za dunia, ukitaka ufanikiwe lazima ufuate system za dunia. Kufanikiwa wewe ni ngumu kwa sababu hufuati system za dunia. Sisi ni wa ufalme wa juu. Sisi si mahali petu hapa. Tena jamaa huyu anajitamba anasema mimi na hugawa nipendavyo kwa yeyote. Nisujudie nitakupa hii miliki. Amempeleka Yesu kwenye mlima, nisujudie, geuza mawe haya yawe mkate. Amemwonyesha miliki, amemwonyesha vitu vyetu viko kwa yule mwovu. Amekamata uzao wenu, amekamata msiolewe, amekamata msipate kazi, amekamata muwe ni watu wa mafarakano kila wakati, amekamata wewe usizae, amekamata hakuna kununua gari, amekamata hakuna kushika viwanja. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Waefeso, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali nini? Juu ya falme. Kumbe kuna mfalme ambaye amekamata system ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na washangaa wale wanasema ukiokoka kila kitu kinakuwa sawa. Lakini nataka nikwambie, shetani alimpeleka Yesu kwenye miliki, anamwambia angalia hii miliki yote nitakupa. Maana yake miliki ya dunia iko chini ya nani? Tulisoma na maandiko hapo. Dunia yote iko chini ya yule nani? Mwovu. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa napita nikuonyeshe tu, nikujengee msingi namna gani jinsi ya kuomba. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini tunaomba hatufanikiwi? Kwa sababu hatujatambua asili yetu. Hatujajua chanzo chetu kinatoka wapi. Neno la Mungu linasema sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Umeumbwa ili utawale, ili uweze kumiliki. Kama umeumbwa, asili yako ni mbinguni, asili yako ni Baba, chanzo chako ni mbinguni. Basi ukiwa kwenye shida, mwite Bwana sasa na majina yake. Baba yetu uliye mbinguni. Baba ni mtetezi. Nilisema Baba defender, yeye anakulinda, anakutetea, yeye ni mgawaji wa vitu, yeye ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha kwa ufupi ili tuweze kupata muda wa kuomba. Na wasikitikia sana wale watu ambao hawaji siku kama hizi, watakosea sana. Sasa neno la Mungu linasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, hebu tumwangalie asili ya Mungu ni roho asiye na mwili, asiyebadilika, yupo kila mahali, mahali pote. Ndio maana tunasema God omnipresent, God omnipotent Father, God omniscient. Yani yeye ni yupo, ni mzee wa siku, yeye yupo katika vyote. Yani anaiangalia dunia, yani yuko mahali pote. Yani ukienda hapo yupo. Ndio maana tunasema God omnipresent. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu habadiliki. Miungu mingine inabadilika, lakini Mungu huyu tunayemwabudu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yamkini upo kwenye shida fulani, lakini hujui jinsi ya kuita majina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba, maana watu wengi hawajui kuomba, hawajui kutoka kwenye shida walizonazo. Hatujui kutoka kwa sababu hujui. Wewe una kesi mahakamani, hujui kuita jina la Mungu liweze kukutoa kwenye kesi. Wewe upo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu kuna jina la Mungu la kuweza kukutoa kwenye kesi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa tufungue Warumi sura ile ya pili sura ile ya 15. Msomaji wetu Tobi, chukua microphone na Biblia. Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ile ya pili mstari wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe ikiwashuhudia. Hapana. Nataka tujue asili ya Mungu. Tukisoma kwenye Mwanzo 1:1 utapata hapo asili ya Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning God created heaven and earth. Hapo mwanzo. Kumbe mwanzo, Mungu ni mwanzo, a source cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikichukua andiko hilo naona linaenda moja kwa moja. Kwa hiyo tutambue ya kwanza kwamba Mungu ni mwanzo. Kwa hiyo nitakaposema Baba yetu uliye mbinguni, nimeongea na mwanzo. Kweli si kweli? Nimeongea na mwanzo. Sasa hapo yako majina ya Mungu mengi ambayo unayoweza kuyataja. Kwa mfano, jina la Mungu letu tunaposema Mungu Elohim, ni Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu. Mungu Elohim ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Elohim Adonai. Adonai, Mungu ni mtawala wa vitu vyote. Kwa hiyo ndio maana unapoingia kwenye maombi, nitakapoanza kusema Baba ninakushukuru, asante, maana wewe umekuwa mtetezi wangu, wewe umekuwa chanzo cha maisha yangu, wewe umekuwa ni kila kitu kwangu, wewe ni Elohim Adonai, maana yake Mungu mtawala. Unatawala mbinguni, unatawala na duniani. Unaona, unavitaja vyeo vya Mungu, unaanza kuingia kwenye maombi sasa. Yaani unajenga foundation. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu ana majina mengi sasa. Nenda pale sawasawa na kadri ya uhitaji wako. Nataka nimtukuze Mungu, taambia Mungu Elohimu Adonai, wewe ni mtawala, maana yake wewe ni chanzo cha kila kitu. Hapo nikisema Elohim, nimemtaja Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Adonai, unayetawala mbinguni na duniani. Nikisema Mungu, nikimwita Jehova Shama, maana yake wewe Mungu uliopo wapi? Jehova Shama, maana yake Mungu uko wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kualika Mungu unamwita majina yake. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Elioni, Mungu uliye juu. Miungu iko mingi, kuna mingine inatokea chini, ingine inatokea wapi? Kwenye maji, lakini huyu ni Mungu aliye juu, ni Mungu mmoja, ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Elohim au Elohim, Mungu aonaye. Eloi, Mungu aonaye. Bwana Yesu asifiwe. Elishadai, Mungu ambaye nguvu zake ni nguvu. Elishadai ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kualika Mungu mwenye nguvu, Baba ninakutukuza. Wewe ni Elohimu Adonai. Wewe ni Elohimu Adonai. Jehova Elohim. Jehova Elohim, Eloi, unaanza kwenda sasa. Elishadai, unaanza kwenda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eligibo maana yake ni Mungu mkuu. Yamkini unasikiaga watu tu wanasema, wewe unasema hujui kuomba. Kwa hiyo lazima tukupe nondo ili ukianza kuomba angalau uweze sehemu ya kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuata tu hii ambacho Mungu amekitoa kwenye kitabu cha Mathayo 6:9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Sasa kuna mwingine anaweza akaniambia, mimi mbona na shida Bwana, nimedhulumiwa. Sasa kuna majina ya Mungu hapo natajaje? Ukisema kwa mfano Mungu kama umeachwa, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunakuja neno lingine la Mungu. Yako mengi sana, nachagua machache tu. Umezulumiwa kwenye haki, tunasema Jehova Sidekenu. Jehova Sidekenu. Sidekenu. Bwana ni haki yangu. Muda usingetosha ningekupa maandiko yake. Jehova Yoshua. Yoshua ni Mwokozi. Yoshua anamwakilisha Yesu atakayewaokoa wanadamu. Na ndio maana anaitwa Yoshua. Yesu anaitwa Yoshua. Ni lugha ya Kiebrania hiyo. Yoshua ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Haya.
Jina jingine la Mungu Yahwe. Yahwe. Mimi nipo ambaye nipo. Kwa hiyo ukimwita Jehova Yahwe, maana yake unamwita Mungu ambaye nipo, yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulikuwa uelewi mimi maana ya Yahwe. Mimi nipo ambaye nipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jehova Kana, Bwana mwenye wivu, ambaye anawapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Jehova Kama. Una kesi, una mambo yamekuzongazonga, Jehova si hafati, si hafati. Bwana ni mwamuzi wetu. Mungu ni mwamuzi. Unamwita aweze kutatua mambo yako. Jehova Yire, Bwana hutoa katika mlima na Bwana hupatikana. Kwamba Jehova Jaire, Bwana anapatikana na Bwana anatoa. Kwa hiyo tunapotumia sasa kuomba tukisema tu Baba yetu uliye mbinguni, umeshajua asili ya Baba, umeshajua chanzo cha Baba. Baba ni nani kwako? Umeshajua, anajua huyu ni mwanangu, anayefanya maombi haya ananitambua, anayefanya maombi haya ananijua. Jina lako litukuzwe. Naingia kwenye majina yale, naingia kwenye majina yale. Kama una shida, umeshajua namba 7 ni namba ya ukamilifu, namba 7 ni namba ya kuangusha kuta. Hebu omba hilo, litie hilo jina mara 7 upate tu maarifa ya rohoni. Kama unataka Bwana awe haki yako, na kuita Bwana, na kuita Jehova Sidekenu kwa mara ya kwanza, na kuita Jehova Sidekenu kwa mara ya pili, na kuita Jehova Sidekenu kwa mara ya tatu, na kuita Jehova Sidekenu kwa mara ya nne, na kuita kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, na kuamini wewe uliye mtetezi wangu katika jina la Yesu, amen. Umeona, nimelitia jina la Bwana, Mungu awe haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, ndipo unaenda sasa kwenye maneno mengine. Imeandikwa Isaya 54, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Bwana yuko anayenionea. Wewe ni haki yangu, wewe ni Jehova Sidekenu, wewe ni haki yangu. Umepata maombi, hujapata maombi? Umepata prayer point, hujapata? Mbona muongei? Kwa hiyo tunapoenda kuomba, tutakapokuwa tukiingia kwenye maombi sasa, hebu omba kufuata mtiririko huo. Utashangaa Mungu atakuanza kukutendea kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unahitaji haki yako, lakini hujui namna ya kuyataja majina ya Mungu. Huko tu katika jina la Yesu, Baba nilipe, wanilipe mafao yangu, wanilipe mafao yangu. Namfyeka huyu bosi, namfyeka kuanzia leo, na kufyeka, na kufyeka, na mahali pako pasionekane. Mimi tu peke yake, naita nyota yangu, naita baraka zangu. Fuata procedure za kimungu. Unatafuta haki, tafuta maandiko yenye haki. Tafuta Mungu wa haki. Mungu wa haki yako anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Unatafuta Mungu wa haki, na mwita Mungu mwenye haki. Mwite Mungu mwenye haki. Tambua mamlaka yake, tambua enzi yake. Jehova El Shaddai, Jehova Elohim, Jehova Adonai, Jehova Sidekenu. Unabana sasa pale kwenye engo yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni majina ya Mungu mengi ya ukombozi ili uweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mistari kwa sababu ya muda napita ili tupate muda wa kuomba. Tukianza kutoa mstari tutaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka mistari? Haleluya. Au hapo maana nimebidi niende kwenye eneo na kusema tafsiri yake. Nigawe mistari haraka haraka. Amen. Jehova Elohim, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4.
Naam. Sura ya pili mstari wa 4. Nimeanza Jehova Elohim. Amen. Jehova Yire. Ezekiel sura ya 3 mstari wa 16. Ezekiel sura ya 3 mstari wa 16. Amen. Haleluya. Jehova Yahwe. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14. Jehova Rafa, Bwana akuponyaye. Wewe ambaye unahitaji uponyaji, ukianza kulitaja jina la Bwana Jehova Rafa. Isaya 54 mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya sura ya 54 mstari wa 4 na wa 5. Jehova Kama, Kutoka sura ile 20 mstari wa 5. 20 mstari wa 5. Jehova Yeshua, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Jehova Sidekenu, wa Korinto wa kwanza 5:21. Nirudie, Jehova Yeshua, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Amen. Sidekenu, wa Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21. No. Hapa nitakupa andiko baadaye. Nitakupa andiko baadaye. Hapo usiandike. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Ra, Zaburi ya 23:1. Bwana ni mwamba wetu. Jehova Ra. Hivyo hivyo Ra. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu. Amen. Yanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Eligibo ni Mungu mkuu, nitakupa andiko lake baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Elohim, Jehova Sabaoth, Mungu wa majeshi. Zaburi ya 80 mstari wa 7. Jehova Sabaoth, Mungu wa majeshi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14. Kuna mtu umekuwa masehemu? Tuko pamoja? Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14. Amen. Kwa uchache tu nimefanya hayo machache, yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuonyeshe sasa tunapoenda kuomba kupitia mfumo huu ambao Yesu alisema basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe Baba ni mtetezi, Baba ni chanzo, Baba ni asili, Baba ni mpaji. Alikuwa anatuelekeza kwamba asili yetu wapi? Ni mbinguni.
Lakini tunaye Baba ambaye ni mtetezi, ni mpaji, yeye ni mlinzi, yeye ni kila kitu, ni chanzo cha kila kitu. Baadaye jina lako litukuzwe. Lakini Mungu ana majina mengi kulingana na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Unayehitaji haki anaitwa Jehova Sidekeno. Unaenda sasa pale, Baba ninaliita jina lako, nalitukuza jina lako, maana amesema jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unatukuza jina gani? Unalitukuza jina gani? Bwana Yesu asifiwe. Liko jina la kulitukuza. Jina lililotukuzwa maana yake limetukuka, limepita, limepita, liko safi, limeutukuzwa, limekuwa glorified, exalted, everything limebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nalitukuza, nalitukuza Elohim kwa unyenyekevu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataja majina ya Mungu kulingana na shida yako. Mimi nimeonewa, Baba nimeonewa, nahitaji kazi. Kama ni haki, unahitaji haki. Haki ya nini? Haki ya kuolewa. Nahitaji haki ya malipo. Nahitaji haki, nimeonewa na ugonjwa. Iko haki, haki ya Mungu juu ya maisha yangu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa uchache unaweza ukaflow. Baada ya pale sasa, mapenzi yako yatimizwe. Sasa tuingie hapo sasa. Hebu tusome kwenye mapenzi ya Mungu. Tujue maisha unayoishi ni mapenzi ya Mungu. Ndoa ulionao ni mapenzi ya Mungu. Kazi ulionao ni mapenzi ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 14. Karibu msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kila sawasawa na mapenzi yake atatusikia.
Ndiyo. Amen. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuombacho, mstari wa 15, tukijua atusikia ya kwamba tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Umeona sasa, huu ndio ujasiri tukijua ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi yake yapi sasa? Ya kusimama kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya hali ulionayo? Neno la Mungu linaongea nini kwa habari ulionayo? Unahitaji mtoto. Mapenzi ya Mungu ni yapi kwa wewe kutokuwa na mtoto? Unahitaji upate kazi. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Lazima ujue mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, basi tunazo zile haja tulizomuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba uponyaji leo juu ya baba yako, lazima ujue Jehova Rafa ndiye Mungu aniponyaye, ndiyo Mungu anayenipa. Lazima uende kwenye jina linalotoa. Kwa hiyo ukiomba Mungu sawa sawa na mapenzi yake, sasa tunaingia kwenye mapenzi ya Mungu. Kumbe wewe ukiwa hujajibiwa, majibu uwe nayo mwenyewe. Usio unakuja kumuuliza mchungaji, mimi natoa mafungu ya 10, mimi nakuja hapa baba, mwaka mzima sijajibiwa. Umeomba vibaya, haujaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba. Hebu usome Yohana 14 na ule mstari wa 13, utaona.
Yohana wa kwanza 5:13
Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 13. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 13.
Yohana 14 mstari wa 13 inasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mkiniomba lolote kwa jina Langu. Nitafanyaje? Sasa wewe unaombaga kwa jina la nani? Wewe unaomba kwa jina la nani? Yaani umeanza vizuri, umemtukuza Bwana, umetambua, umeingia pale, umemwita wewe Jehova Elohim Adonai, Mungu unayetawala, Mungu unayeishi, Jehova Shama, wewe upo, Jehova Elgibo, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Umetamka, umemwadhimisha Bwana. Sasa unakwenda sasa kuomba sasa na mapenzi yake. Baba, umesema tukiisikia sauti yako kwa bidii, tukiisikia sauti yako kwa bidii, tunaomba sasa na mapenzi ya Bwana. Kwa sababu tumeona hapa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anasema tukiomba, huu ndio ujasiri tulionao. Kumbe huna ujasiri kwa sababu uombi sasa na mapenzi ya Bwana. Mtu yeyote anayeomba kwa ulegevu hajaomba na mapenzi ya Bwana. Huna ujasiri, uko tu Baba, naomba kwa kweli, kama anavyosema mchungaji, nami nakubaliana naye kabisa, nipate mume baba ne. Huna ujasiri. Neno la Mungu linasema na huu ndio ujasiri tulionao sisi. Tukijua tunaomba sawasawa na mapenzi yake, tunazo zile haja. Yaani hata yule baba unayemuomba anajua huyu mtoto anaelewa anachokiomba. Baba, katika jina la Yesu na kutukuza wewe uliyenitoa nyumbani. Wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni mlinzi wangu, wewe ni chanzo katika kila kitu.
Oh yeah. Oh yeah. Ndio.
Mali nilizonazo ni wewe, kila kitu nilichonacho ni wewe.
Oh. Yes.
Wewe ni haki yangu, nakataa kupoteza, maana umesema, na huu ndio ujasiri tulionao. Ninakuja mbele zako kwa ujasiri huu. Yuko aliyenionea, yuko aliyenionea.
Amen. Amen. Oh yeah.
Umesema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa.
Yes. Oh yeah. Amen.
Nimeonewa kazini, nimeonewa na ndugu, mimi nimelogwa.
Amen. Jesus. Oh yeah.
Umesema hakutakuwa na uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli, lakini umefunga tumbo langu leo.
Oh yeah. Jesus. Oh yeah. Oh yeah.
Ewe uchawi, ondoka kwa jina la Yesu.
Oh.
Mimi ni Mwisraeli, mimi ni Mwebrania, mimi nimekombolewa kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen. Oh yeah. Oh yeah. Amen. Preach, Papa.
Mpe vichapo shetani.
Preach. Maliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is a confidence, and this is the confidence we have. If we approach God, atatujibu sawasawa na mapenzi yake. Wewe kumbe mtu yeyote anayeomba kidhaifu, Pastor Eli, Pastor Dasta, ukimwona mtu yeyote yani legelege, ujue hana ujasiri na haombi sawasawa na mapenzi ya Bwana. Ndio maana tunakufundisha hapa ili uombe kwa confidence. Leo tukianza kuomba tunasema leo nang'oa madhabahu za familia. Kamata hata kiti, ishara ya kuonyesha kwamba umeng'oa. Nang'oa kiti anachokalia babu, nang'oa kwa mara ya pili, nang'oa kuonyesha unatambua ninachokiomba.
Oh yeah. Oh yeah.
Hujawahi kuona watu wanawafyeka, ananyanyua panga, mtu anachukua panga, leta kitu hapa, leta papai.
Amen.
Kama ninavyolikata papai hivi ndivyo namkata yule bibi Sekigawa, anafyeka pia.
Amen.
Anasema sema Bwana.
Amen.
Amemaliza. Prophesy for your life.
Amen.
Tabiri mwenyewe wakati mwingine. Omba maombi yale pale.
Amen. I receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is the confidence we have.
Oh yeah.
Huu ndio ujasiri, hata kama sina leo, lakini nimeomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Anipe, asinipe, nimeomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Neno moja ninalolijua, Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala si mtu ajute.
Amen. Oh yeah.
That's what I know.
Amen.
Kama ni wrong chapter nimeichagua, basi nimeichagua wrong chapter, mbele kwa mbele.
Amen.
Iwe Mungu wa kweli tunayemwamini ama isiwe wa kweli, nimechagua. Sigeuzi, si wala sibadiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ulichagua baba, kuna mtu ulichagua mama, hamna, umejikuta. Wokovu ni neema, neema imefunuliwa. Kama neema hii imefunuliwa, umejikuta una wokovu. Usichague wewe, kaza mwendo, simama hapo hapo, mshike Bwana naye atakusaidia.
Amen.
Takeni Bwana na nguvu zake na uweza wake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yakobo anasema mtu wa kweli amepungukiwa na hekima aombe, ana roho ya udhaifu aite wazee wamwombee. Kumbe hekima inapatikana kwa kuomba. Omba. Una ugonjwa, tuite tukuombee, utapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kuanzia leo mimi naomba kwa ujasiri, naomba kwa ujasiri. Kuanzia leo mimi naliitia jina la Bwana kwa ujasiri kabisa, maana yeye atanijibu sawa sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi yapi? Tukagusia sasa. Tuligusia tu kitabu kimoja, na ndio nataka tutaishia pale ili baadaye niwaone sasa. Tutaomba tupate. Nimeshakuonyesha andiko hilo, anasema ukiomba kwa jina langu nitalitenda, nitalifanya. Wewe huombi kwa jina la Yesu, hujaanza kumwita Mungu wa shida yako. Acknowledge, mjue Mungu anayeweza kushikilia mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha asili yako, alikuumba na magonjwa? Hapana. Baba, wewe ni Jehova mponyaji, wewe ni Jehova Rafa, Elohim Adonai, ni mtawala. Umenipa na mimi nitawale duniani, lakini leo ninatawaliwa. Yuko aliyekosea Bwana, lakini wewe unamtafuta mtu mmoja tu kwenye familia asimame. Mimi leo nimesimama, nimekuja kwenye nyumba yako, nasimama naiwakilisha hii familia. Umesema mmoja atafukuza 1000, wawili 10,000. Leo hii nawafukuza mashetani wote kwa jina la Yesu. Mashetani wa familia, mashetani wote wa ukoo, ondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Leo hii tuko 1, 2, 3, zaidi ya watu 40, tutafukuza mashetani hao mara 1000. Hebu zidisha, utapata hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe huru. Sasa tusome andiko la mwisho ambalo litakuwa nimekupa msingi angalau kidogo ili tuweze kwenda. Tuangalie mapenzi ya Mungu. Tumeshaona kutumia jina la Bwana, jina la Bwana litukuzwe, ufalme wake, mapenzi yake yatimizwe kama hapa duniani huko mbinguni. Ufalme, hatujaita ufalme bado. Tumeanza na Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja kwenye majina ya Mungu, tukaja majina, mapenzi yako hapa duniani kama huko mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kumbe mapenzi ya Mungu hayatimizwi bila ufalme kuja. Ndio nilikuwa nataka niende hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme, mapenzi hayawezi kutimizwa bila ufalme wa Mungu kuja. Sasa hebu tuangalie kidogo kabla tujaenda kwenye mapenzi, tu discuss kidogo tu nini maana ya huu ufalme. Neno la Mungu linasema naye ametukomboa, ametuhamisha kutoka kwenye ufalme. Naomba hilo andiko nitafutie. Katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbe kuna ufalme wa giza ambao una majeshi ya pepo wabaya, ambao kuna wafalme, kuna wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ametuhamisha kwenye ufalme wenye magonjwa, ufalme huu wenye tabu, wenye dhiki, wenye uchawi na mambo mengi. Ametuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Isaya, Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Karibu. Wakolosai 1:13.
Wakolosai 1:13
Ndio.
inasema, nanyi aliyetuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14.
Amen. Amen.
Ambaye
Endelea.
14 ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Amen. Inatosha. Unaona, naye alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hiyo sisi tumehamishwa. Kumbe kuna ufalme wa giza ambapo shetani ndio mtawala wa dunia hii. Kama nilivyokusomea andiko, shetani anatawala duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumehamishwa, na ndio maana Isaya alisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9, ukitaka kujua kwenye ufalme huu yuko mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mstari wa 7, maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti chake cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo, katika jina la Yesu. Umeona sasa? Kumbe kwenye ufalme huu tunamuona Yesu sasa. Na Isaya ameona mfalme anazaliwa, anakuja duniani na ufalme. Maongeo na enzi yake atakuwa mabegani, naye anatawala kwa fimbo ya chuma. Yeye huyu hatakuwa na mwisho. Isaya alitabiri habari za ujio wa Yesu Kristo kwamba atakuja mkombozi, atakuja kuokoa wanadamu walio kwenye ufalme wa giza. Na tunaona sasa kumbe kwenye ufalme huu tunaposema ufalme wako uje, mfalme wa huu ufalme ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ufalme ndio maana tunasema kingdom. Tukisema kingdom ni king, domain. Domain ni ulimwengu huu. Ni koloni. Domain ni koloni. Koloni la wapi? La mbinguni. Tunaona koloni la Ujerumani. Sisi tuliwahi kuwa koloni la Ujerumani, si ndio? Tulishawahi kuwa koloni la Mwingereza sisi hapa Tanzania. Na mara ya mwisho Mwingereza ndio ametupatia uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa koloni la Uingereza. Maana yake kila kitu misaada tulikuwa tunategemea pale. Kwa hiyo kingdom lazima ina system yake. Kuna lugha inayoongea, culture yake, kuna jeshi lake. Kwa hiyo kuna jeshi la ufalme, kwa hiyo kuna uchumi wa kifalme, kwa hiyo kuna utawala wa kifalme ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna lugha ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema ufalme wako uje, tunamwalika Mungu sasa aje. Kwa hiyo utakaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Oh, jina lako Elohimu Adonai. Wewe ni Mungu mwenye enzi yote. Wewe ni Mungu mponyaji. Wewe ni Mungu unayetuponya. Wewe ni bendera yangu. Wewe ni mtetezi wangu. Wewe ni Mungu wa haki yangu. Baba, ninakutukuza. Nalitukuza jina lako. Ufalme wako uje. Wewe ndio mfalme wa wafalme. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Nakuita Bwana na serikali yako. Naalika malaika, naalika malaika wa enzi, naalika malaika walioko kwenye zamu. Ninawaita malaika wa vita. Nawaita katika jina la Yesu. Wanakamata anga katika jina la Yesu. Unaanza kufunga kwa mamlaka uliopewa sasa. Kwa sababu umeshaita ufalme, unaanza kukamata anga. Mamlaka yote limepewa kanisa. Ndio maana unaona Yesu alipokuja na ufalme, kanisa ndio ufalme wake, kanisa ndio kila kitu. Akasema nimewapa mamlaka ya mbinguni na duniani, na lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na leo hii wewe uliyekuja kwenye nyumba hii, ndivyo Bwana atakavyokutendea utakaposimama kwa miguu yako kukanyaga nyoka na nge na kila hila za yule adui. Bwana atakwenda kuiondoa aibu yako. Bwana atakwenda kukutoa kwenye magonjwa ulionayo, kwa sababu umesimama kwenye zamu yako.
Amen. Oh yes.
Umeenda mbele za Bwana kwa ujasiri.
Oh yes. Oh yes.
Umeenda mbele za Bwana kwa ujasiri.
Oh yes.
Umenena matendo ya Bwana.
Yes.
Umenena haki yake. Umelinena neno la Bwana. Neno la Bwana ni upanga. Neno la Bwana ni moto. Lazima litimize mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Power. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Mungu sasa. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza utasoma mpaka wa 13. Hapo ziko ahadi nyingi sana. Ziko ahadi nyingi sana. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yako yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Baba, nahitaji unitukuze. Baba, nahitaji unitukuze. Bwana, watu waone utukufu wako. Baba, nitakapoolewa watu wataona utukufu wako. Nitakapojenga nyumba watu watauona utukufu wako. Nitakapokuwa na kazi watu wataona utukufu wako, katika jina la Yesu. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Natangaza baraka za Bwana kila ninapoenda kwenye malango yoyote, mashambani, nibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Umeomba mapenzi ya Bwana, hujaomba mapenzi ya Bwana? Lakini sio mashamba ya watu wengine yakauke, yakauke kabisa kabisa, langu mimi mtumishi wako. Haleluya. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, wazao wa wanyama hapa, mifugo yote. Acha kumsumbua baba mchungaji. Ombea mifugo yako, ombea mifugo yako, wanyama wako wanaokufa kufa. Bwana umesema utabariki wanyama wangu. Unaombea kupitia andiko hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba unaandaa na sadaka yako, ni agano la kumkumbusha Mungu uliombea kitu fulani. Shida ya mlokole akishaomba kamaliza, anapiga tu mloli. Pastor Eli uko wapi bwana? Leo kuna ibada. Anakuja kafukafu, anamsumbua mtumishi wa Bwana. Njoo na sadaka yako uliyoombea shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ungeenda kwa mganga wa kienyeji wewe Bagamoyo, mifugo yako isife, ulikuwa unatoa sadaka au utoi sadaka? Sasa mbona unampeleka mtu kwa mganga, unaambiwa leta mbuzi, mnajikusanya, mnajichanga, unapeleka mbuzi. Kwa nini uleti mbuzi kanisani? Leta mbuzi kanisani hapa. Sema kama nilivyoleta huyu mbuzi, mbuzi zangu kule zisife, zizae wawili wawili kwa jina la Yesu. Tumfuge pale, tumsubirie Krismasi ifike, kila tukimwangalia tunamkumbuka mama nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee Kaboyoka yeye anakuwa tu siku zote. Haleluya. Haya. Anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maana yake hutakosa chakula. Leo hii wewe unakosa chakula. Kwa nini? Kwa nini ukose chakula? Kapu lako lipungue. Jua namna ya kumuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako kwa njia saba. Hebu sema katika jina la Yesu. Adui yangu aliyekuja kwa njia moja, aliyekuja ndotoni kwa njia moja, aliyenilisha chakula, adui aliyekuja kwa njia moja akanisingizia, akaniletea sura ya baba mdogo, sura ya mama mzazi ndotoni, akanilisha chakula, akaniletea sura ya rafiki zangu, nikabakia shuleni, nikaachwa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe unayekuja kwa njia moja, ni saa ya kupigwa na kutawanyika katika njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyekuja kwa njia moja kwenye maisha yako leo lazima apigwe na atawanyike kwa njia saba. Adui aliyekuja kwa kila mmoja leo hii atapigwa na kutawanyika mara saba. Kwa hiyo huu ndio ujasiri tulionao sasa. Tukijua tunaomba sasa na mapenzi yake, atusikia tuombacho. Kwa hiyo leo tutakapompiga adui wa familia yako, adui wa kanisa, ni wakati wa kupiga, ndiko tutajua sasa huyu ni mwenzetu ama si wa kwetu. Maana na mtumishi mmoja Joshua akauliza, huyu ni wa upande wetu ama sio wa upande wetu? Tukikuona wewe ujishughuliki, tunaanza kuwaza maswali mengi. Ama wewe ndio umetumwa kutulaza. Haleluya. Amen. Sema wapigwe leo katika jina la Yesu. Amen. Andiko jingine, ahadi nyingine, mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka yako ije katika ghala zako na mambo yako yote na mkono wako wote, utabarikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwako kama alivyokuapia. Unahitaji Mungu akupe taifa takatifu, akufanye wewe. Mstari wa 10, na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana. Kazini kwenu, kwenye familia yenu, wakuone wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Hata unapoambia watu nimeokoka, wajue kweli yule pale ukimchezea we, ukigusa watoto wake we, wajue umeitwa kwa jina la Bwana. Lakini wewe unasema unajiita unaitwa kwa jina la Bwana, ukilogwa tu mara moja unaomba nauli kila siku. Sasa umeitwa kwa jina la Bwana. Geuza mtazamo wako, mwambie Mungu, nipe haki yangu, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ukose chakula? Hapana. Mapenzi ya Mungu uadhirike? Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaomba ili kuweza kufungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku ile aliyoniondolea aibu yangu. Tumesoma Luka 1 mstari wa ngapi? Wa 25. Wakati tunataka kuingia kwenye maombi, utaitafakari aibu yako ni ipi? Jambo lako ni lipi ambalo limekusonga? Bwana Yesu asifiwe. Huo ni msingi nimetanguliza tu tuweze kuingia hapo. Pana vitu vingi sana na hatujamaliza hiyo sala yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa leo niishie hapo. Nataka utafakari kama Zakaria alitendewa na Bwana muujiza siku hiyo, akatoka akiwa bubu, alipofunguliwa akasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana. Nataka nikwambie Mungu atakutendea leo jambo. Kama unaona kuna kitu kinanichoma kwenye mbavu, mgongoni, leo Mungu atakwenda kukiondoa kwa jina la Yesu. Kama mnaona mmefungwa kwenye familia yenu, leo Mungu atakwenda kukuponya katika jina la Yesu. Lakini tunaingia mbele za Mungu kwa ujasiri. Lakini ili tuwe na ujasiri, Mungu anasema asikii maombi ya mwenye dhambi. Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi, ni makelele. Yaani unaweza ukawa unaenda lakini yanasikika makelele mbele za Mungu. Leo nitakufundisha namna ya kutokuingia kwa makelele. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka andiko moja, Mungu aliwahi kumtoa Ayubu kwenye uteka wake kwa sababu ya kuombea rafiki zake. Ayubu 42 mstari ule wa 10. Anasema ndipo Bwana alipogeuza uteka wa Ayubu kwa kuombea ndugu zake, marafiki zake. Kumbe kuna mambo mengine ukishaomba mapenzi ya Bwana. Ulishawahi kumwombea mchungaji wako? Ulishawahi kumwombea wainjilisti? Ulishawahi kuombea wazee? Ulishawahi kuombea wanaopanga humu ndani? Yaani wewe unaikuta tu ifeni imekaa hapa. Hujiulizi nani anaiweka ifeni hapa. Unakuta pamefagiliwa, pamepigwa deki. Ulishajiuliza nani anayefanya hii kazi? Nyumba ya Mungu ni nyumba ya watu wote. Ndio maana ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Umefika hapa ili ubarikiwe, lakini baraka unazozihitaji lazima baba abarikiwe kwanza. Mimi huwa nawashangaa watu. Samahani kwa kusema hivi, ni mfano mbaya sana, lakini naomba nikufungue tu akili yako. Ni mfano mbaya. Hivi wewe huna gari, unaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye hana gari akuombee upate gari. Nimesema mfano mbaya sana, ni mfano tu. Unahitaji mtoto, lakini huyu mtumishi yeye hana mtoto. Nimesema mfano mbaya, unisamee. Mfano mbaya. Umekuja kwenye nyumba hii, baba yetu anasema fedha na mali ni mali yangu, si ndio? Umefika kwenye nyumba ya Mungu, fedha na mali na vitu vyote ni vya Bwana. Ukiomba kwa ujasiri, kwa nini usipewe? Ukiomba kwa ujasiri, kwa nini usipewe? Labda tu niseme hivi, unaenda kwa mganga wa kienyeji akubariki, wakati mganga wa kienyeji yeye mwenyewe hana. Mganga wa kienyeji akupe gari akupeleke bungeni, yeye mwenyewe haioni hiyo nafasi, si afanye tunguja zake zile achaguliwe aende bungeni. Halo, fungua akili yako vizuri, waza sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoenda mbele za Mungu, unaona siku hiyo Mungu alimtendea Zakaria kwa namna ya pekee sana, kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ndugu zako, ombea watumishi wa Mungu ili uweze kutoka kwenye uteka wako. Na leo kabla haya yote nimekupa maarifa haya. Hatujamwombea baba, ndio maana upo kwenye uteka.
Haujaombea wainjilisti, ndio maana upo kwenye uteka. Haujaombea kanisa la Bwana, ndio maana upo kwenye uteka. Ni lini wewe uliokaa ukasema Bwana, nguvu zako zionekane kwenye nyumba ya Bwana? Watumishi wako wakisimama tusikie chakula. Lini hata umewainua watumishi wengine? Sio hata paka baba. Namuinua Kakobe, namuinua Mwingila. Umbea, naombea watumishi wa kimataifa, nawaombea. Hujawahi fanya. Kumbe ungechukua hata dakika moja moja ukapita kwa kila mmoja ukamtaja, ukamtaja, ukamuinua. Mungu angeondoa uteka wako kwa jina la Yesu. Sasa leo tutafanya hivyo. Tumekuwa wabinafsi wa maombi. Yaani kila ukisimama tu, mimi Baba unilinde kwa baraka zako, Baba unisaidie watoto wangu waende shule, namwombea na mume wangu katika jina la Yesu, amen. Unalala Januari mpaka Disemba. Hujawahi kumkumbuka mchungaji wako, hujawahi kukumbuka mwinjilisti wako, hujawahi kukumbuka kiongozi wako yeyote. Namuonaga mtumishi wa Mungu anaendaga pale kwenye stendi, ameinama, anatembea, amechoka. Mungu naomba umkumbuke. Naomba Baba ufanye 1 2 3. Ninamuona huyu 1 2 3. Chukua hatua, lia hata dakika moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Umeisoma hiyo 42, tuisome ili tuingie kwenye maombi ili uweze kupata pointi. Ayubu 42 mstari ule wa 10.
Nasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowamwombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Bwana akampa mara mbili kuliko aliyokuwa nayo kwanza, lakini aliwaombea marafiki zake. Alijiombea we, akaona Akaombea watoto wake waliokufa, akaomba Bwana, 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 akaomba, akaona doesn't work, hamna kitu. Akaamua sasa namwombea Hamisi ambaye tulisoma naye darasa la kwanza. Hamisi kwa jina la Yesu. Baba, gusa maisha ya Hamisi, gusa maisha ya Mohamed Musa, gusa maisha ya Tabu Mwamejo, gusa maisha ya Mwakilasa. Yaani alivyoomba Bwana akageuza. Kumbe alikuwa ametekwa, ameomba namna mojawapo ya kutoka. Ndugu yangu, kwenye Biblia kuna njia nyingi sana za kutoka kwenye matatizo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumia mbinu mbalimbali uweze kufanikiwa. Na leo staili tutakayoitumia leo, tutaombea wengine. Leo hii tunaanza na mbeba maono. Mbeba maono wa kanisa hii, wa nyumba hii anaitwa nani? Yes. Aliyekufanya wewe ukaja hapa. Anakuombea mchana na usiku. Hebu jitume, ombea Mungu aweze kukusaidia uweze kutoka kwenye uteka ulionao katika jina la Yesu. Amen. Tabu ulionayo ni uteka. Yaani kila ulichonacho umetekwa. Unahitaji utoke. Na namna ya kutoka lazima umtangulize kiongozi wako. Upokee moto. Ukipokea nguvu, ukipokea moto, utakapopeleka machozi yako mbele za Bwana, utakapoomba mbele za Mungu, umemuinua kiongozi wako, umeombea viongozi wa kanisa, umeliombea kanisa. Ukija kwako, mimi nakwambia, yani wanasemaje kwenye mpira? Ukiwa umepiga chenga, umepiga chenga, alafu golikipa naye kaja umempiga chenga, goli limebaki wazi. Tunasema nini? Counter nini? Mimi sio mwana michezo. Pastor Dastan. Yaani umebaki wewe na goli. Unafunga tu goli. Pap, unashangaa kesho tunatangaza tangazo la ndoa. Tunatangaza ndoa. Sijui unanielewa? Unashangaa tu mtu anakuja, bwana nina shida, na kiwanja pale Goba bwana. Na kiwanja pale Goba, na kiuza milioni 5. Wewe una milioni 5, kwanza una milioni 1. Anakurudia kila wakati, sasa bwana, nisaidie bwana. Mwisho unasema bwana, mimi labda nina milioni 1 tu. Hiyo hiyo nipe, zingine utalipa kidogo kidogo. Ndivyo ulivyopata kiwanja, utakavyopata kiwanja.
Amen.
Nyinyi hamjui namna Mungu anavyoweza kufanya favor. Huwezi kupewa bure, lakini kitakuja kwa namna hiyo sawa na bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio namna ya upendeleo wa Mungu, neema ya Mungu ikiwa juu yako.
Itakavyokuwa. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, mtu yeyote unaomba kwa uaminifu, mtu yeyote akifika kwa baba, baba nataka kuoa, hapa kanisani hamna binti yeyote. Baba cha kwanza anasema anajuaga tu siku zote anapokelewaga na neema, anajua anapokewa siku moja na Elizabeth, atakwambia bwana wako wawili, anaitwa fulani na fulani. Basi siku ya siku baba anakuita, njoo, hebu ongea na kaka huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyoweza kukutendea katika zile siku ambazo ulivyokuwa ukiwaombea marafiki zako. Leo ombea mchungaji, leo ombea wainjilisti, ombea idara nzima ya kanisa, ombea wanaopanga viti, ombea, ugua, beba mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kama we Mungu amekusaidia kufika mahali hapa, kwa nini wengine hawajakuwepo? Tunajaa Jumapili mpaka kule. Kwa nini angalau basi tusifike hata pale? Watu wasikie kiu. Kuna wengine asikii tu kiu. Yaani kuna wengine kwenye kanisa wako washirika wa aina tatu. Kuna wengine ni wenye dini tu, yaani wenye dini, lakini kuna wengine ni wafuasi wa Yesu. Mtangaze ibada, msitangaze ibada, nakuja kanisani. Leo ni siku ya ibada. Mimi ni mfuasi wa Yesu. Wafuasi wengine ni wafuasi wa mchungaji. Wanamtaka Mungu wa mchungaji, lakini Mungu wa kweli hawamtaki. Sijui umenielewa hapo. Wewe uwe mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, uwe mfuasi wa Yesu maana yake. Ndio maana hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12, hawa ndio waliokuwa wa kwake, lakini alikuwa nao 70. Hawa 70 na wenyewe walikuwa yani pasho. Baadaye wakawepo 300, ndio wale waliokuja wakafanya vituko. Lakini alikuwa na 12, na katika wale 12 alikuwa na miamba, ana nguzo, akachagua watu watatu. Hebu wewe uwe mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukiwa mfuasi wa Yesu unaomba. Ukiwa mfuasi wa Yesu huwezi kuwa na maneno, unatafuta neno la Mungu. Ukiwa mfuasi wa Yesu lazima utaomba. Ukiona unatamani mambo yaende kanisani, utakuwa wa kwanza kuja hapa. Ibada inaanza Jumapili saa 2, tulishajaa, ulishafika. Wewe ni mfuasi wa Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Uko tayari Mungu ageuze uteka wako?
Oh yes.
Upo tayari Bwana ageuze uteka wako leo? Naomba usimame kwa miguu. Naomba unyanyue mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako, nakimbilia kwako katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, naomba unitakase katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuamini wewe, ninakuamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wako pekee. Nakuamini wewe pekee Bwana. Namwamini Yesu Kristo aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, ninakuamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu, ushirika wa mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu, nimekutenda dhambi Baba kwa maneno yangu. Ninaomba Baba, umesema haya, njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Naomba Baba, dhambi niliyoitenda kwa kujua, kwa kutokujua, Baba mimi naomba unisamehe. Nimesengenya, nimesema uongo Baba, nimezini, nimelewa pombe, nimedanganya, nimekuwa mwizi. Ninaomba unitakase Baba. Nimekuwa na husuda, nimekuwa ni mtu mwenye uchungu, nimekuwa ni mtu mwenye hasira Baba. Matukano yamejaa kwenye kinywa changu, ghadhabu imejaa kwenye moyo wangu Baba. Ninaomba toba, ninaungama Bwana niliyoyatenda yote, Ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka Bwana. Baba, nimedhulumu. Baba, nimeongea Bwana yasiyofaa. Nimeongea kwa habari ya watumishi wako. Ninaomba toba, ninaomba msamaha Bwana. Nakimbilia kwako Mungu mwenye nguvu, Mungu wa haki yote, Baba mtakatifu. Ninakuja Bwana, ninaanza na kiongozi wangu, maana Bwana imeandikwa kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa 10, Ayubu alipoombea wengine, Baba akatoka kwenye umateka wake. Na ichovya miguu yangu kwenye damu ya Yesu, na wakanyaga watesi wa kanisa, na wakanyaga watesi wa kanisa, na wakanyaga watesi wa kanisa, na kanyaga, na kanyaga falme, na kanyaga falme kwa damu ya Yesu, na kanyaga falme kwa damu ya Yesu, na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga, na waponda vichwa, na waponda vichwa, na waponda vichwa wenye mamlaka wote, na waponda vichwa wenye mamlaka wote, na kanyaga, na kanyaga utawala, na kanyaga falme, na tawala enzi, na kanyaga katika jina la Yesu. Ninakanyaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, na kanyaga watesi wote, watesi wote, watesaji wote, watesaji wa kanisa lako, watesaji tunawasambaratisha, waliojipanga kwenye nafasi zao, waliokamata anga, waliokamata nchi kavu, waliokamata anga, waliokamata bahari, kwa damu ya Yesu tunawafuatia, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, mabaya yote walioyakusudia tunawasambaratisha, na kanyaga mabaya yote tunawakanyaga kwa damu ya Yesu, na kanyaga ulimwengu wa roho, na kanyaga, na waondoa majoka, renki zote za majoka, ewe Leviathani, tunawakanyaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, na kanyaga uweza, kila nguvu, wenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanyaga sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawakanyaga, tunawakanyaga, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawalipua kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tunawashambulia, tunawashambulia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Ulimwengu wa roho tunawafuata sasa kwa jina la Yesu, tunasambaratisha, tunawateketeza kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunavunja, tunaharibu sasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Na wang'oa, na wafyeka wote, tunawafyeka, tunaangamiza kwa jina la Yesu, tunawateketeza kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tunaachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunashambulia, tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Majeshi yote
Tunafyeka, tunawafyeka, tunawafyeka, fyeka, tunawafyeka, tunawafyeka, tunafyeka kwa jina la Yesu, tunafyeka, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
mliojigeuza kuwa maumbo mbalimbali, maumbo ya wanyama, maumbo ya wadudu, maumbo ya wanyama, wadudu, ndege wote tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nawashinda kwa damu ya Yesu.
Tunawashinda wote kwa damu ya mwanakondoo.
Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Yes, yeah, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunasambaratisha, tunawashinda wote kwa damu ya Yesu Kristo.
Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu kinyume na kafara, kafara zilizomwagwa, kafara za watu, kafara za ng'ombe, damu za ng'ombe, damu za mafahali, damu zote zilizomwagwa tunazisambaratisha.
Leo kwa jina la Yesu tunateketeza, tunasambaratisha, tunalipua zote kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Ulimwengu wa roho, damu zote zinazonena udhaifu, zinazonena magonjwa, damu zote kwa damu ya mwanakondoo nasambaratisha, kasambaratisha damu zinazolia, damu zinazolia, damu zinazolia tunazinyamazisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu yoyote inayonena udhaifu, yes, kwa jina la Yesu, nyamaza kimya, tunasambaratisha, nyamaza damu, damu inayonena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kafara yoyote, sadaka iliyotolewa inyamazishwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, lele mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaiachilia damu, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, ing'oe mapando, ing'oe mapando, mapando ya uovu, mapando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa, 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 ng'oa mapando yote yaliyopandwa yang'oke sasa kwa jina la Yesu, yang'oke sasa kwa damu ya Yesu.
Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Naondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando yote aliyopandwa mchungaji, mapando yote, mapando ya uovu, mapando yote ng'oa, na ng'oa mapando, na ng'oa udhaifu, na ng'oa mapando, na ng'oa mapando, na ng'oa mapando, na ng'oa hila zote, na ng'oa hila zote, na ng'oa kwa damu ya Yesu, na ng'oa kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila pando lililopandwa leo tunang'oa, mapando ya uovu, mapando ya magonjwa leo tunang'oa, leo tunavunja, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, ondoka wewe. Ayaparamasotoko motapasatakaparaba, ondoka kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ondoka.
Pando lolote lililopandwa katikati yetu, mapando kwenye kanisa, mapando kwa mtumishi wa Mungu, leo tunang'oa, leo tunavunja, leo tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Oramasatakaparaba momatokosotoko shakapa meramasotoko merambasotoko sakapa mekapakapa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Yale mapando yaliyopandwa, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa hayo mapando, ng'oa, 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 ng'oa hayo mapando leo yang'oke, leo yaharibike, leo yang'oke, ng'oa, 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 Kila pando kwa jina la Yesu Kristo, yang'oke leo, yang'oke leo.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ndio chachamaa, chachamaa kung'oa mapando ya magonjwa, mapando ya mauti, mapando ya shetani. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu.
Boramaparaba, bosapasakapa, mekapakapa, boramasatakaparaba, boramasakapa, shakapa, botakaparabasotokosakapa, metokosotokosakapa, betakaparama, botapasatakaparababo, mekaparababo, mekapakapasoko, mekapakapa, yakapakapasokorobo, betakaparamasakapa, botapasakapa, moramaparababo.
Pando lolote lilopandwa leo yang'oe, leo yang'oe. Ng'oa, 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 ng'oa mapando ya magonjwa, mapando ya mauti, mapando kwenye miguu, mapando kwenye miguu, mapando kwenye matumbo, mapando yote ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa, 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 ng'oa kila pando, ng'oa leo, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ulichokipanda leo ng'oa, leo ng'oa, yang'oke sasa kwa jina la Yesu.
Ng'oka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo.
Ng'oa, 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 ng'oa mapando ya magonjwa, mapando ya magonjwa, mapando ya mauti, mapando ya mauti, mapando ya udhaifu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu.
Beramasotokoraba, berabasotokoraba, boramapapakaparababo, morabababababa, morabasabarababo, berabasotokosakaparababo, meramasatakaparababo, merabasotokosekaparaba, morabasotokosoko morabasotokosokoshikapa, boramasaparaba, moramasandaraba, boramasambarababo, meramasandaraba, meramasandaraba, borababababa, boramapaparaba, borababababa, boramapapapapa, bobababababababa, boramasaparababa, borabasaparaba, borabababababababa, kapapapapapa, bobobobosokoraba, meramasaparababo, mapapapapapapapapasakapa, mapapakapa, yakapakapasakapa, Ngoa shapakapa, yamaparamasotoko, metapasotokosakapa, ramasakapa, boramasapa.
Endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa pando lolote lilopandwa, pando lolote lilopandwa, wewe ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Iwe amekupandia wewe mapando ndani ya kanisa, mapando ya mauti, mapando ya magonjwa, mapando ya udhaifu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa mapando yote yaliyopandwa na adui, yaliyopandwa na ufalme wa kishetani, yang'oe sasa. Pambana kung'oa, chachamaa kung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, na ng'oa kila pando lililopandwa ndani ya kanisa, ndani ya mtumishi wa Mungu, na ng'oa mapando yote, ng'oa kwa damu ya mwana-kondoo, ng'oa, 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 ng'oa kwa Yesu Kristo. Chochote kibaya walichokipanda leo tunang'oa, leo tunaharibu, leo tunasambaratisha.
Ng'oka kwenye damu, ng'oka kwenye mishipa, ng'oka kwenye damu, ng'oka kwenye damu, ng'oka kwenye mishipa, ng'oka, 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 ng'oka kwa damu ya Yesu.
Leo yang'oke, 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 yang'oke. Chochote ulichokipanda mimi nang'oa leo, naharibu. Yesu atoke, yang'oke mapando hayo, tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwa Yesu, ng'oa kwa Yesu, ng'oa, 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 ng'oa kila pando, kila pando ling'oke kwa jina la Yesu, kila pando ling'oke kwa damu ya Yesu.
Ng'oa, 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 ng'oa. Oramaparabasapalaba, amapakapasakapa, motapakapasotokosakapa, oramapakapasotokosakapa.
Yang'oe mapando yaliyopandwa ndani ya mwili, yamepandwa kwenye miguu, yamepandwa kwenye mikono, yamepandwa kwenye moyo.
Yes, akapakaparababosotoko, meramasakapa, oramapaparababo, meramakapakapa, yakakakakakakaka, rapakapasakapa, motapasakapa, yesakaparababo, beramasotokosoko, betapasakaparama, moramashotokoramama, yamakaparama, eramasotokosakapa, metapasokorama, betabasotokosoko, meramakoramasaparaba, boramasetakapa, borabasotorobo, berabasotokoraba, boramapapapapa, ramapapapa, katika jina la Yesu nang'oa, ng'oa kila nguvu za giza, ng'oa kila mishale iliyotumwa, ng'oa kila mishale iliyotumwa, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la mishale ya mauti, mishale ya magonjwa, mishale ya mauti, chomoa mishale hiyo, chomoa, chomoa mishale, chomoa, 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 chomoa kwa jina la Yesu, chomoa na chomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nachomoa mishale, nachomoa mishale, nachomoa, nachomoa mishale hiyo, nachomoa mishale hiyo, nachomoa mishale, nachomoa mishale hiyo, nachomoa mishale hiyo, nachomoa, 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 nachomoa kwa damu ya Yesu, nachomoa kwa jina la Yesu, nachomoa kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, nachomoa, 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 nachomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, sambaratisha mapando ya uovu, mapando ya mauti, mapando ya magonjwa. Leo tunang'oa kwa jina la Yesu, leo tunang'oa kwa damu ya Yesu, leo tunang'oa mapando yote ya uovu tunang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa mapando ya kishetani, mapando ya kichawi, mapando ya magonjwa, mimi nasambaratisha leo, ninaharibu leo, ninayang'oa kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu naamuru moto wa damu ya Yesu Kristo. Popote ambapo adui ametuma roho, ametuma mashambulizi, tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunang'oa mishale yote, mishale iliyotumwa ndani ya kanisa, leo tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Chomoa ndani, hamisha hiyo roho, hamisha hiyo roho, hamisha hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Hamisha leo, hamisha leo, hamisha. Ndio, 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 ndio. Naiona inang'oka, hiyo inang'oka, leo inachomoka, leo inang'oka, leo inachomoka kwa damu ya Yesu, kwa Yesu. Ng'oa, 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 chomoa mara moja, chomoa kwa damu ya Yesu, chomoa mishale yote, mishale ya mauti, mishale ya magonjwa, mishale ya mauti, mishale ya magonjwa, leo tunang'oa, leo tunaharibu. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nachomoa mishale, mishale ya uovu, iwe kwenye mgongo leo tunang'oa, iwe kwenye tumbo leo tunang'oa, iwe kwenye damu leo tunang'oa, iwe kwenye moyo leo tunang'oa. Mishale yote ya usiku, mishale yote ya uovu naing'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Mishale ya dhambi, mishale ya uovu, mishale ya mauti tunang'oa leo kwa jina la Yesu.
Oramasakapa, borabaparabasokoraba, mekaparamasotoko, mekaparamasatapa, mekaparababo, ratasatakapa, moramaparababo, mamakaparaba, yesakapa, yamapapapa, yamaparamasakapa, betokosotokosekapa, morabarababo, moramasataraba, morababababa, moramasotokosoko-shakapa, meramasotoko, ramasa, nachomoa, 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 nachomoa.
Ewe mshale wa kuzimu, ng'oka, achia mwili huo, ng'oka, achia mwili huo, ng'oa, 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 chomoa huo mshale, mshale wa mauti, mshale wa udhaifu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa, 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 ng'oa huo mshale umetumwa na mizimu, uliotumwa na adui, leo tunang'oa mishale. Chomoa ndani yako, chomoa kwenye miguu yako, chomoa kwenye moyo wako, chomoa kwenye damu yako, chomoa kwenye kifua chako, chomoa kwenye moyo huo, ng'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa hiyo mishale ya uovu ndani ya kanisa ya Mungu, ndani ya mtumishi wa Mungu, na ing'oa leo kwa damu ya Yesu, na ing'oa leo kwa jina la Yesu. Kila mshale wa uovu leo nang'oa, iwapate wenyewe kwa jina la Yesu, iwapate wenyewe kwa damu ya Yesu.
Boramasakapa, mama pakaparamasoko, mekaparama, mama papa papa papa, Oramasakapa.
Yoyote ayetuma mshale juu yako, chomoa yeye, chomoa umpate yeye, chomoa umpate yeye kwa damu ya Yesu.
Chomoa mshale, chomoa mshale, rudisha mara saba, rudisha mara saba, rudisha mara saba.
Chomoa mshale leo, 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 umpate mwenyewe.
Sema narudisha mara saba, narudisha mara saba. Mishale yote, mishale ya mauti, mishale ya magonjwa iliyotumwa, nairudisha mara saba.
Yes. Yeah. Kwa jina la Yesu.
Mishale hiyo nenda kwa adui, nairudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Iwapate na iwapate na iwapate. Yoyote aliyetuma, yoyote aliyeagiza, yoyote aliyetuma, aliyeagiza mshale, umpate mara saba, umpate mara saba, umpate mara saba.
Nairudisha mishale mara saba, narudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha, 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 rudisha.
Ndio, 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 impate yeye, impate yeye. Mishale ya mauti, mishale ya magonjwa, impate yeye kwa jina la Yesu.
Aramasapababo, mekaparaba, mama baba baba, mama baba baba, rapasotokosapa, ramasaparaba, etapasotokosakapa, oramasakapa, yakaparabasotokosakapa, metokosotokosapa, yakapakapasoko, mekapakapasakapa, mekaparababo, metapasotoko.
Yoyote aliyetuma, yoyote aliyeandaa huo mshale wa mauti, huo mshale wa udhaifu, umpate kwa jina la Yesu, umpate kwa damu ya Yesu, umpate yeye mwenyewe. Irudi juu yake, irudi juu yake. Mishale ya udhaifu, mishale kwenye miguu tunaichomoa, iwapate wao, iwapate wao. Mishale kwenye miguu naichomoa kwa jina la Yesu, naichomoa kwa damu ya Yesu. Mshale wa mauti ichomoke, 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 chomoa kwenye miguu.
Yes. Morabasotokosakapa, mekaparababo.
Kamata miguu yako, hebu kamata miguu yako, sema mshale wowote uliotumwa na adui kwenye miguu yangu, kwenye miguu ya mchungaji, leo nang'oa mshale kwa jina la Yesu. Naung'oa mshale wa adui uliogusa miguu yangu, ninauchomoa, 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 ninauchomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mshale wa mauti, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Mshale wa udhaifu, chomoka ndani yangu, chomoka kwenye miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuchomoa sasa, chomoa kwenye miguu yako, chomoa mshale wote, mshale wa miguuni, chomoa, chomoa, chomoa. Chomoa kwa damu ya Yesu, ung'oe mshale. Mtu yeyote aliyekamatwa miguu yake akapandwa udhaifu, leo chomoa mshale huo, chomoa kwa jina la Yesu, chomoa kwa damu ya Yesu. Mshale wa mauti, mshale wa mauti, na uchomoa miguuni, na uchomoa kwenye nyayo, na uchomoa kwenye misuli, na uchomoa kwenye mishipa, na uchomoa kwenye mifupa, na chomoa mshale uliotumwa juu ya kanisa, mshale uliotumwa leo naing'oa, leo naichomoa, leo naing'oa, leo naichomoa kwa damu ya Yesu. Ng'oa mshale huo, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa mshale huo, chomoa, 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 chomoa huo mshale, chomoa ung'oke, chomoa ung'oke.
Ng'oka.
Mshale wote uliotumwa juu yako wewe, juu ya kanisa, juu ya mtumishi au chochote, huo mshale ung'oke, huo mshale ung'oke. Chomoa mshale huo, chomoa mshale huo. Umebeba mauti, umebeba udhaifu, chomoa kwa damu ya Yesu. Chomoa mshale wa kuzimu, chomoa mshale wa adui, chomoa mshale wa mauti, ung'oke sasa, ung'oke sasa kwa damu ya Yesu. Na ung'oa mshale, na uchomoa mshale, na upasua mshale, na uvunja mshale, na upiga, na upiga upasuke, na upiga uvunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ng'oa, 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 hamisha
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa kila kilichotumwa. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ung'oke mshale huo kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina. Sema nakamata madhabahu ya giza, madhabahu ya giza iliyoachilia udhaifu, madhabahu ya giza. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, nakupasua. Ewe madhabahu uliyetuma roho ya umauti, roho ya giza, katika jina la Yesu.
Ulietu
Ewe roho ya mpinga Kristo kwa kanisa, naipasua, naipasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo napasua.
pasuka, pasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, ya damu ya kondoo, pasuka.
Hebu shambulia hiyo madhabahu, shambulia hiyo madhabahu, shambulia, shambulia, pasua, pasua, pasua hiyo madhabahu, pasua, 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 pasua.
Yeah. Naipasua sasa madhabahu yoyote iliyoandaa mauti, naipasua sasa madhabahu yoyote iliyoandaa udhaifu, naipasua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu pasuka, pasuka, achia, achia. Naipiga madhabahu ya mateso, madhabahu ya uovu, madhabahu ya udhovu, pasuka sasa, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naing'oa hiyo madhabahu iliyoshikilia maisha yangu, iliyonimiliki, naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu.
Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu.
Naibomoa, naipasua, naivunja. Vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja hiyo madhabahu leo Leo ipasuke, leo ipasuke.
Vunja, vunja. Rapasata kaparababo sotokosakapa.
Pasua kwa jina la Yesu. Pasua, pasua, pasua.
Meramasata kaparababo.
Pasua ikuachie, pasua ivunjike, pasua ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo.
Oramasaparababoso koporaba. Ramapakaparababo.
Navunja madhabahu, madhabahu ya mateso, navunja madhabahu ya ukoo wa baba, ya ukoo wa mama, naipasua kwa jina la Yesu, naidondosha kwa jina la Yesu, naivunja vunja, naivunja vunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pakaparamasakaparaba. Pasua! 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 Naiangusha, naiangusha katika jina la Yesu.
Hiyo madhabahu leo naidondosha, leo naidondosha, leo naidondosha.
Pasua. Yes. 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 Dondosha madhabahu.
Kama Gideoni alivyoidondosha madhabahu ya baba yake, mchana wa leo naidondosha madhabahu ya mateso, madhabahu ya uovu, naipasua leo, naidondosha leo kwa jina la Yesu.
Dondosha. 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 Dondosha madhabahu ya Baali. Naiangusha hiyo madhabahu. Naiangusha madhabahu. Madhabahu ya mateso. Madhabahu ya uongo. Tunaipasua. Naipasua. Naiangusha.
Pasuka madhabahu, dondoka madhabahu, anguka chini, anguka chini.
Naiangusha. Naiangusha. Naiangusha madhabahu. Naiangusha.
Naikanyaga madhabahu ya uovu, naikanyaga madhabahu ya mateso, naikanyaga madhabahu ya dhambi leo naivunja, leo naisagasaga.
Naikanyaga. Nakanyaga. Naikanyaga kwa damu ya Yesu. Naikanyaga kwa damu ya Yesu. Naikanyaga. Ora masata rapa soto kosakapa.
Hebu kanyaga hiyo madhabahu, kanyaga hiyo madhabahu. Umeidondosha ndio, ikanyaga ipasuke, isage sage hiyo, kanyaga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapakapa masoko paraba. Ora mapara babo soko koshakapa. Baba.
Naikanyaga madhabahu ya ukoo wa baba, naikanyaga madhabahu ya ukoo wa mama, naikanyaga madhabahu ya mateso, naikanyaga leo, naikanyaga leo kwa jina la Yesu.
Kanyaga, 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 kanyaga. Yakagaga baba. Yes.
Kanyaga hiyo madhabahu, iwe majivu, iwe majivu, isage sage.
Yes. Mora mapapa pasakapa.
Imekutesa miaka yote, imekufunga miaka yote, leo
Mora masata kapa ramasatapa. Mora masata pasakapa. Sema naita moto. Naita moto. Moto ulao. Naita moto. Naita moto. Naita moto. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Na uachilia moto uwateketeze majoka, mashetani waliotumwa, wachawi wote na nguvu za giza, na wateketeza kwa moto wa Bwana. Na uachilia moto, na uachilia moto. Naita moto wa Yesu, naita moto wa Yesu, naita moto, naita moto. Na walipua, na walipua, na walipua, na walipua katika jina la Yesu. Na walipua waliokuja kwa njia moja, na walipua waliokuja kwa njia saba, na walipua, lipua wote, lipua wachawi, lipua wachawi wanaofanya vita, vita na kanisa, vita na mchungaji, walipue wote, na walipua, na watawanya kwa moto wa Yesu, na watawanya, na watawanya kwa moto wa Yesu, na watawanya kwa moto wa Yesu, na watawanya kwa moto wa Yesu, na tawanya kwa moto wa Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa damu. Yes, piga radi, radi ya moto, radi ya moto, piga, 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 lipuka, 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 lipua kwa jina la Yesu, nawalipua kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, nawalipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nawalipua wachawi, nawalipua mizimu, nawasambaratisha kwa jina la Yesu, nawalipua wote kwa moto wa Yesu.
Napiga radi, napiga radi, napiga radi, na wapiga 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 radi, na walipua, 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 na walipua kwa jina la Yesu, na walipua kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, na walipua kwa jina la Yesu, na walipua wote, na wasambaratisha wote, na wasambaratisha kwa majina yao, na wasambaratisha. Sambaratika, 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 na wasambaratisha kwa moto wa Yesu, na wasambaratisha kwa moto wa Bwana, na wasambaratisha kwa moto wa Bwana.
Sambaratika, wachawi mmejipanga, mizimu mmejipanga, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu, nawasambaratisha kwa moto wa Yesu, nawasambaratisha, nawasambaratisha moto wa Yesu, moto wake, moto wa Yesu, moto wake, moto wa Yesu, moto wake, moto, moto, sambaza moto, sambaza moto, wasambazie moto, wasambazie moto, wasambazie moto, wasambazie moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Mwana-Kondoo, wasambazie moto, wasambazie moto, wasambazie moto, wasambaza moto kwa jina la Yesu, na usambaza moto.
Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, moto wenye uweza, moto wenye mamlaka, moto wenye mamlaka, na wasambaratisha katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa moto wa Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Moto, moto, sambaza, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, yakaparababo, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto kwa majina yao, kwa vyeo vyao, wasambazie majoka wote, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, wasambazie moto kwa moto wa Bwana, wasambazie moto, wasambazie moto, wasambazie moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wasambazie, wasambazie, wasambazie moto, moto wa Yesu Kristo, waachilie moto, wasambazie moto, wawe wanadamu, wawe majoka, wawe mizimu, wawe wachawi, wawe waganga, wasambazie moto, moto uwalambe, moto uwalambe, wasambazie moto. Leo moto wa Bwana uwe juu yao, tunawauguza na wasambaratisha kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Nasambaza moto juu yao wote waliojikusanya.
Sema kwa jina la Yesu, na wachafulia usemi, na wachafulia usemi wote waliojipanga kinyume na mchungaji kiongozi na kanisa kwa ujumla, tunawasambaratisha na wachafulia usemi, na wachafulia usemi, wasielewane, wasielewane, na chafua lugha zao, na chafua lugha zao, chafua, chafua sasa, chafua kwa jina la Yesu, chafua kwa damu ya Yesu, na wachafua, na chafua lugha, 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 Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Chafua kwa jina la Yesu, chafua lugha hiyo, chafua usemi wao, chafua lugha yao, wasielewane, wasielewane, wachafulie lugha, waharibie usemi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Chafua lugha yao, wao Kwa damu ya Yesu,
Na wachafulia, na wachafulia usemi kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, nachafulia uloga, na wachafulia, na wachafulia usemi, hamtaelewana katika jina la Yesu. Naangusha, naangusha, naangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wachafulia usemi wenu, nawaangusha, nawachafulia maneno yenu, nachafulia maneno yenu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Chafua kwa damu ya Yesu, chafua, chafua lugha yao, wasielewane wenyewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ramasoto koshata pas.
Indarabokapairos
Sema kila msingi uliojengwa, kila msingi uliojengwa, msingi wa uovu, msingi wa uovu, kuzuia kanisa la Bwana, kuzuia kanisa la Bwana, msingi ulioanza, msingi ulioanza na ubomoa kwa jina la Yesu. Msingi uliozonga kanisa la Bwana katika jina la Yesu.
pasuka
Kila msingi wa kichawi, msingi wa nguvu za giza, na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napangua majeshi, napangua majeshi, na yapangua majeshi, napangua majeshi, wasimamizi wa msingi na wapangua wote, na wapangua angani, napangua angani, na wapangua, pangua jeshi hilo, pangua waliokaa kwenye anga, pangua wachie kanisa la Bwana, pangua, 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 pangua majoka, pangua majoka, pangua, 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 pangua wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapangue wote.
kwa jina la Yesu. Yes. Yeah. Pangua kwa jina la Yesu. Nawapangua kwa jina la Yesu. Tunawapangua, tunawapangua, tunawapangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wapangue leo waliokaa angani, waliokaa ardhini, popote walipokaa, pangua, wapangue, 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 pangua, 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 wapangue, pangua wote, pangua wote, pangua wote kwa jina la Yesu. Wapangue na mipango yao, na mitego yao, na hila zao, wapangue leo, wapangue leo.
Sema na wapangua kwenye kanisa la Bwana, na wapangua leo, na wapangua na njia zenu, na wapangua na magonjwa yenu, na wapangua na laana zenu, na pangua mabaya yenu, na pangua yote katika jina la Yesu, na pangua uwezo wenu, na pangua ila zenu, na pangua katika jina la Yesu, na wapangua wote, wapangua wote kwa vyeo vyenu, kwa vyeo vyenu, kwa majina yenu, na walipua katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu.
Kila walichokipanga pangua kwa jina la Yesu. Walichopanga juu ya kanisa, walichopanga juu ya mtumishi, walichopanga kibaya, leo tunapangua, leo tunapangua. Pangua kwa jina la Yesu, pangua kwa damu ya Yesu, pangua, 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 pangua mipango yao, pangua mipango yao, pangua mipango yao, pangua, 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 pangua mipango yao.
Sema na washusha, na washusha chini, na washusha chini wote waliojiinua kinyume na kazi ya Bwana, wote walionyenyuka kinyume na huduma ya Bwana, katika jina la Yesu.
Na washusha,
Na washusha chini, na washusha chini, nashusha majoka, nashusha wafalme, nashusha wakuu wa giza, na washusha wenye mamlaka, na washusha majeshi ya pepo wabaya, na washusha kuzimu, na washusha kuzimu, na washusha kuzimu, na washusha kwa jina la Yesu.
na washusha, na washusha, na washusha, na washusha, na washusha, na washusha wote. Aendelea kuwashusha, washusha waliojipanga, washusha waliojipanga, wamejipanga kwa mabaya, washushe wote, washushe wote, washushe chini, washushe wote waliokaa angani, watungue, washushe, watungue, washushe, watungue kwa mishale, washushe, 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 shusha wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mora masasa paraba.
Leo nawashusha wafalme wa kishetani, nawashusha leo, nawashusha wote kwa jina la Yesu. Washushe chini, washushe chini, washushe chini na mipango yao, na mipango yao, washushe wote, wasifanikiwe, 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 washushe, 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 wakuu wa giza, wakuu wa giza, leo tunawashusha, wafalme wa giza, leo tunawashushe, washushe kwa damu ya Yesu, washushe kwa jina la Yesu, shusha wote, shusha wote, shusha, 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 washushe, washushe wote.
Yes. Sema na huu ndio ujasiri tulionao. Tukijua tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, tunazo zile haja tulizomuomba. Na huu ndio ujasiri tulionao, tukijua ya kwamba tunaomba sawasawa na mapenzi yake, atusikia tuombacho. Sema Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Nakushukuru Baba, umemponya mtumishi wako, umeliponya kanisa lako. Kanisa lako hili Baba, kanisa lako hili Bwana, hakuna atakayeingia, hakuna nguvu za giza zitakayeshambulia. Imeandikwa, Petro akamwambia Yesu, nami nakwambia ndiwe Petro, nami nakwambia wewe Mahanaim, na malango ya kuzimu hayatakushinda wewe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Baba, mimi ni mwamba katika jina la Yesu. Yesu Kristo ni mwamba. Wewe ni mwamba asubuhi, wewe ni mwamba mchana, ni mwamba jioni, katika jina la Yesu. Umesema Bwana, nikiombea wengine nitatoka kwenye umateka. Ni zamu yangu sasa Bwana, nimewapeleka wengine, naendelea kumtanguliza wengine. Namleta baba yangu, namleta mama yangu, namleta shangazi, namleta mjomba, naleta watoto wangu, naleta watoto wangu. Uko mtego, liko tego, liko tego Bwana. Tumetekwa, tumetekwa mimi na familia Yangu. Baba, nimetii neno lako, nimeanza na kuombea wengine, na waleta wengine tena wa familia yangu na wale niliosoma nao, ninawaleta Bwana katika jina la Yesu. Nimeanza na mafuta yako na moto wako wa madhabahu hii Bwana, uende kwenye familia yangu, utembee Bwana kwa watoto wangu, utembee Bwana kwa mume wangu, utembee kwa mke wangu, utembee Bwana kwa baba yangu, utembee Bwana kwa mama yangu, kwa babu wa babu na bibi wa bibi, utembee kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na cha nne Bwana. Wajomba ambao hawajaokoka ninawaleta kwenye mikono yako. Ninaomba ukombozi, naomba ukombozi Bwana, nawaombea ukombozi, wakombolewe kutoka kwenye ulevi, wakombolewe kutoka kwenye zinaa, kwenye magonjwa, wakombolewe kwenye mitego mbalimbali. Nawaleta familia yangu, nawaleta watoto wangu, ninawaleta Bwana, nawaleta Bwana, nawaleta Bwana. Uniondolee uteka kwenye nyumba yangu, uniondolee uteka. Wameteka tumbo langu, wameteka kifua changu, wameteka miguu yangu, wameteka macho yangu. Achia wewe, achia wewe, achia, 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 achia.
Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia viungo vyangu, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia uzao wangu, achia kazi yangu, achia kanisa la Mungu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia ulioshikilia, achia uliomiliki, achia afya, achia damu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia moyo, achia mwili kwa jina la Yesu, achia miguu, achia, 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 achia kichwa, achia utosi, achia moyo, achia, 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 na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, uachie, na kung'oa, uachie, ng'oka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, miguu achia, miguu achia, achia mwili, achia afya, achia miguu, achia miguu, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia tumbo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia,
Yes. Achia, achia miguu, achia miguu, achia kichwa, achia macho, achia macho, achia macho, achia wewe, ondoka, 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 ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia moyo, achia moyo, achia ufahamu, achia ufahamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, nafanya vita ulimwengu wa roho, nafanya vita ulimwengu wa roho, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unayeshindana na mimi, wewe unayenizuia, wewe unayenizuia nishinde kwenda kwenye hatima yangu, wewe unayenizuia, achia baraka ya masomo, achia baraka ya ndoa, achia baraka ya uzazi, achia katika jina la Yesu, achia.
achia, achia kwa jina la Yesu, achia na kuponda, na kupiga, na kupiga, ponda,
Na kupiga, na kupiga, na kupiga. Hebu ponda wewe, ponda.
ponda kwa jina la Yesu. Ponda wanaokushikilia, ponda wanaokuchelewesha, piga akuachie, piga akuachie wanaokuchelewesha kwa njia ya magonjwa, wanaokuchelewesha kwa njia ya udhaifu, wanaokuchelewesha kwa njia ya madeni, piga hao, piga hao, ponda, ponda wote, ponda wote kwa jina la Yesu. Wapige, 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 akuachie, waachie ndoa, waachie uzao, waachie biashara, waachie kazi, wapige, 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 wapige. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga, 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 piga wacheleweshaji, piga wazuiaji, piga wacheleweshaji, waachie uzao, waachie kanisa, waachie huduma, waachie ndoa, waachie uzao, waachie, waachie afya, waachie kanisa, piga waachie, piga waachie, piga waachie kwa jina la Yesu.
Achia uzao, achia uzao, achia kazi, achia kazi, achia mjomba, achia ndugu zangu, waachie, achia ufahamu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia wewe, achia, achia, achia. Ya ramasotokosakapa moramasatapasakapa.
Tunawapiga, tunawapiga.
Sema, e Mungu, Mungu Elohimu Adonai, Mungu mwenye enzi yote, wewe unayetawala, wewe ni Mungu wa haki yangu, wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni mtetezi wangu, wewe ni chanzo cha mafanikio, wewe ni Elohim Adonai Sidekenu, Jehova Rafa, Jehova Elohim, Jehova Ra, Jehova Eligibo, Jehova Mikadesh, Jehova Mikadesh, Adonai, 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 Adonai. Majina yote ni ya kwako.
Kwako.
Majina yote ni ya kwako.
Majina yote ni ya kwako.
Utukufu na enzi na mamlaka ni vyako.
Utukufu na enzi na mamlaka ni vyako.
Ufalme wako uje.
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 Nakuita Yesu Kristo.
Nakuita Yesu Kristo.
Wewe uliye mzaliwa wa kwanza.
Wewe ndiye mzaliwa wa kwanza.
Wewe uliye limbuko katika wafu.
Wewe katika wafu.
Wewe uliye mlimbuko katika wafu.
Wewe uliye limbuko katika wafu.
Wewe uliye limbuko katika wafu.
Wewe uliye limbuko katika wafu.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Nakuita Yesu Kristo.
Nakuita Yesu Yesu.
Nakuita Yesu. Nakuita Yesu.
Yesu.
Nakuita Yesu.
Yesu.
Nakuita Yesu.
Yesu.
Nakuita Yesu.
Yesu.
Nakuita Yesu.
Yesu.
Rata soto kushika. Naomba usimame kwa miguu yako, mwenye uwezo wa kusimama. Mwenye uwezo wa kusimama. Nyanyua mikono yako juu ikiwa ni ishara ya kusalenda mbele za Mungu. Umemwita Mungu, umeita majina yote. Umeita. Ndipo Bwana alipogeuza uteka wa Ayubu, alipowaombea wengine. Umewaombea wengine, ni saa ya ukombozi wako kutoka kwenye mateka. Mikono yako iliyofungwa, miguu yako iliyofungwa imekuwa mateka. Sura yako imekuwa matekwa, imegeuzwa, imekuwa kama ni sura ya mwanaume. Umevishwa sura ya kinyago. Umewekewa mikono ya bandia. Wamekamata maisha yako. Kazi yako imetekwa. Familia yako imetekwa. Kodrabasoto koshita paramasoto koshata rabababa. Mora masoto koshakapa. Tulia, malaika wanatembea. Mora masoto koshito kosatapa. Mera masoto koshita parabababa. Oh ha ha ha. Ukombolewe na nguvu za giza. Umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Naamuru kuanzia sasa waliokushikilia we dada, ondoka we jini, ondoka, ondoka, ondoka. Uliyekamata, uliyemtoa kwenye ndoa yake, wewe uliyezuia maisha yake, unazuia shindo kwenye hatima yake. Ondoka wewe
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napiga.
Pigwa.
Nakupiga.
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 Pigwa.
Achia maisha ya dada huyo.
Achia.
Achia maisha ya dada huyo.
Achia.
Toka kwenye kifua chake.
Toka haraka.
Toka.
Toka.
Toka kwenye tumbo lake.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwenye tumbo lake.
Toka kwa damu ya Yesu.
Toka kwenye tumbo lake.
Toka, achia.
Toka kwenye nyota yake.
Toka, achia.
Toka wewe.
Toka.
Toka.
Toka haraka.
Mwachie dada huyo.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie dada huyo.
Kwa damu ya Yesu.
Mwachie dada huyo.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie dada huyo.
Kwa damu ya Yesu.
Mwachie dada huyo.
Achia.
Mwachie dada huyo.
Mwachie.
Nakupiga.
Pigwa.
Nakupiga.
Pigwa.
Nakupiga.
Toka.
Nakupiga.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Nakupiga.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakupiga.
Toka haraka.
Nakupiga.
Pigwa, teketea.
Nakupiga.
Pigwa, teketea.
Nakupiga.
Pigwa.
Toka.
Toka haraka.
Huyo. Ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka. Ondoka, beba vitu vyako.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoka, ondoka bwana, ondoka bwana, ondoka, ondoka, mwachie.
Nenda mwachie. Haraka mwachie.
Mwachie, mwachie.
Kimbia nenda.
Mwachie, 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 mwachie.
Kimbia nenda.
Mwachie, mwachie.
Moto uko juu yako.
Ondoka, ondoka, ondoka wewe.
Moto uko juu yako.
Ondoka, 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 ondoka.
Moto uko juu yako. Moto wa Yesu Kristo. Moto uko juu yako. Moto wa Yesu Kristo.
Achia olewe. Achia kibali chake.
Moto wa Mwana-Kondoo. Mwachie huru.
Achia kibali chake.
Huru.
Achia kibali chake.
Yes.
Achia kibali chake. Achia kibali chake.
Kwa jina la Yesu.
Achia ndoa yake.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Haraka.
Upanga wa Bwana uelekee kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Upanga wa Bwana uelekee kwako kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kufyeka.
Fyekwa.
Na kufyeka.
Fyekwa.
Imekwisha.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.